Bana, yes, Kipenga Extra saa 6 na dakika 4 hiyo, tunaanza kupiga stori zetu hapa ndani na kutoka viwanjani tunayo mengi sana bana. Kabla ya kwenda mbali zaidi, Movico ni shabiki wa Chelsea.
Sana wakutupu. Sasa hivi wananiita Kopama.
Kabisa kabisa. Au sio? Amejikatia kaeneo.
Mzee, unajua ile staili yake ya?
Goli 4 jana peke yake.
Na hii tunaiona siku ya Jumamosi hiyo.
Bwana, jana wakati naangalia ile mechi kuna tukio ambalo mimi lilinichosha la kugombania penalty.
Bwana.
Moja kati ya matukio ya hovyo siku za karibuni ambayo nimeona na ikanirudisha nyuma kwamba wanavyosema Chelsea watoto wengi. Sasa nilikuja kuchoka zaidi kapteni wangu Conor Gallagher. Naye alivyoingia pale kizembe tu kwa mali hata kutuliza tuliza, unajua nikaangalia. Sasa wakati nafikiria mengi, nikakumbuka tukio la Kepa na Mauricio Sarri. Ile Mauricio Sarri alisusa akaondoka, afu baadaye akarudi.
Kugoma kutoka.
Sasa wakati nafikiria kocha, kweli mwanangu, ikapigwa shoti ya Pochettino kasimama hivi.
Aha,
Wewe shabiki wa Chelsea, lile tukio vipi?
na mimi nafikiri pale Jackson na mwenzake Madueke walimkosea kwa Palmer, kwa sababu Palmer ndo mpigaji penati wa Chelsea na tayari Pochettino pia alishawahi kuzungumzaga huko nyuma, lakini umeona kapteni baada ya Jackson kung'ang'ania, kapteni alienda kumpokonya Jackson, akampa akamwambia bwana subiri, huyu ndo mpiga penati.
Madueke. Yeah.
Madueke naye akalalamika, bwana vipi, yani kama kwa sisi au kwa sisi mablaki nini, mbona kwa kama yani mimi sinaizungumzia kwenye nafsi yao jinsi ilivyo.
Hiyo naita wewe.
Kwa hiyo lakini kilichokuwa kimeendelea of course, walimkosea heshima kwa sababu Chelsea sasa hivi hatugombanii ubingwa. Zaidi ni tunagombania zile labda nafasi sita za juu, lakini katika mbio ya kiatu ina maana Haaland alikuwa na goli 20. Palmer kabla ile penati alikuwa na goli 19. Kwa hiyo mimi nilikuwa namuelewa hata kapteni wangu Carragher kwamba bana mwacheni huyu apige, angalau hata Chelsea msimu huu tupeleke kitu hata kiatu tu tuwe tunatamba nacho.
Toe top scorer.
Kwa hiyo kilichotokea ni hivyo, lakini
Yes, na baada ya mchezo kocha Mauricio Pochettino alisema kitendo kile kilikuwa ni cha aibu na akikubaliki, na akasema kutoka leo hii natangaza mpiga penalty ni Cole Palmer.
sana Tena kwa msisitizo
Otherwise itokee hajataka kupiga ndo atapiga mtu mwingine.
mtu mwingine.
Kwa hiyo na Palmer akasema of course lile tukio lilikuwa ni over the top, yani namna ambavyo walikuwa wakizungumza.
Yeah, yani mwisho wa siku unajua uwanjani ukishakuwa una kundi kubwa la vijana na ukakosa kiongozi sahihi, yale matatizo yatatokea tu. Yaani kuna muda unahitaji mtu ambaye ni kiongozi. Nakumbuka kuna post moja nimeiona jana Twitter. Kuna mtu anauliza kiongozi wa Chelsea yuko wapi? Sababu hata yes, hata unajua Thiago
Alafu hata Thiago unajua alikaa mbali na lile tukio.
Sasa kapteni
by the way kitambaa hakipo kwake.
Ndio nasema yani hata ile
Kwenye reaction kama zile unategemea mtu aliyevaa kitambaa ndio aende akatulize.
Sasa ndo Gallagher mwanetu
Sasa Gallagher issue yake naye ana fall kwenye kundi hili hili lakini Cole Palmer.
la vijana. Sababu unajua hata Gallagher alivyochukua mpira akampa Palmer, bado Madueke alikuja ikabidi Palmer apige tena konga.
Madueke, Jackson tena.
Yani unajua zile
mwisho siku hadi akina Caicedo walisogea pale kwamba kuwatuliza hawa jamani tutulize.
bwana vipi? Na baada ya Palmer kufunga nilimuona Gusto akawa kama anawashtua, njooni mshangilie na mwenzenu kwamba njooni njooni.
Sasa Jackson anataka penalty.
Yeah.
Sio mbaya bwana, jana Chelsea kashinda bao 6, Cole Palmer kaweka chuma 4, na kijana akafikisha jumla ya idadi ya mabao 20 na ana assist 9 pia.
20.
Na kwa muda mrefu tangia afanye Frank Lampard 2010 nadhani kufunga goli 4 kwenye mechi moja.
Kufunga goli 4 kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo kijana jana ameweza kufanya hivyo.
Na ni hat-trick ya pili mfululizo nyumbani.
Nyumbani.
Na yeye pia anakuwa ni mchezaji wa pili kufanya hivyo baada ya Didier Drogba.
Cole Palmer kafunga goli 7 kwenye mechi 2, si ndio?
Takriban mechi mbili.
Yeah, mechi Man U 3 na Lille 4.
Kwa hiyo kijana na yeye 4.
Yes, hiyo hat-trick, unajua hat-trick mbili mfululizo nyumbani mara mwisho alipiga Didier Drogba.
Bwana Drogba.
Yes. Kwa hiyo na uzuri alipiga Didier Drogba alipiga msimu huu ulivyoisha na mwanzoni mwa msimu unaofuata.
Na mwanzo wa msimu.
Lakini Cole Palmer alipopiga amepiga katika msimu mmoja.
Katika msimu mmoja. Bwana, hiyo ni EPL. Hapo jana ulipigwa mchezo huo mmoja ambao ulikuwa ni Monday Night Football, na kwa upande wa Fantasy pia bila shaka hakuna kama Cole Palmer.
Yaani ukiachana na Cole Palmer kwanza, jana mchezaji mwingine ambaye alikuwa anapigiwa chapuo kukusanya alama nyingi alikuwa ni goalkeeper wa Everton. Jordan Pickford.
Jordan Pickford.
Unajua faida ya Pickford, Pickford anafanya saves nyingi sana. Lakini jana sasa bahati mbaya ni kama yeah, kuna box
Na kuna boko alitoa goli la pili, La pili.
La tatu.
Ni ya pili la tatu?
La tatu.
La tatu eh?
Na mbaya zaidi ni kwamba ndio goalkeeper ambaye amefunga goli nyingi
La pili silikuwa Tobol.
Goli nyingi zaidi.
zaidi kwenye round hii. Kwa hiyo Cole Palmer, well, watu wengi walitegemea performance ya Cole Palmer.
Ya Cole Palmer.
Na kama ulikuwa na Cole Palmer kwenye fantasy yako, basi inaweza kuwa ndo mchezaji aliyekufuta machozi baada ya selection kubwa wiki hii ilikuwa ni Heung-min Son.
Heung-min Son kala chuma 4.
Lakini Heung-min Son dakika 51 tu mwalimu wake akampumzisha, which ilimfanya kusanya alama moja pekee.
Alama moja pekee.
Kwa hiyo amekuwa disappointment, lakini Cole Palmer sasa ndo amekuwa mchezaji aliyebeba matumaini ya watu.
Pia matumaini pamoja na Ole Watkins, na Ole Watkins yeye bana anaendelea kutuma ujumbe mzito kwa wale ambao walimkataa. Mmoja wapo alikuwa ni Jermaine Defoe.
Kwamba kijana bado hajawa matured kucheza level kubwa.
Na alimtaja kwamba huyu ni winga tu ambaye anajaribu kuwa mshambuliaji. Lakini Watkins goli 19. Goli 19 naye pia na huyu Watkins ndo aliyokasajiliwa Villa, ndo mwanetu.
Ila Ibra
Manetu.
Pope alionekana shughuli nzito. Kwa hiyo alikuwa Dean Smith yule, akachukua Ole Watkins kutoka Championship akasogeza.
Dean Smith, yeah.
Shughuli inaonekana.
Akamleta.
Ila unasikia hawa ma legendary wa timu za Uingereza bwana, ni kama maneno yao yanatumaga ujumbe kwa vijana wajiboost. Yaani wanakuchokonoa ili ukathibitishe katika uwanja.
Hapa kujiboost, nyie hapa si mnawasema wachambuzi kule ma legend. Si ndio Guardiola juzi kasema aliyezungumza hivyo ni mchezaji mstaafu. Akasema kweli nyakati watu wanazisahau nyakati. Kwa hiyo kila nchi ina tabia zake. Wewe saizi tu UK pale. Utaambiwa bwana hii nchi kuna mtu anaitwa Gary Neville. Huyo ni anaongea hatari.
Unajua
Na kuongea kwake kuna faida, lakini
Messi,
Faida hapa ishagombana kina Pogba tu.
kuongea kwake kuna faida.
Kina Pogba mbona hawakubadilika?
Lionel Messi alishawahi kumuita Jamie Carragher punda. Alimfuata DM.
Nakumbuka DM ya.
Jamie Carragher kuna comment alitoa kuhusiana na Lionel Messi, ilimkuta Lionel Messi, Lionel Messi alimfuata Carragher DM akamwambia we ni punda.
Kwa hiyo inatokea. Hapo nyinyi mnasema wachambuzi. Kila nchi ina tabia zake, utasikia ni Tanzania tu.
Hata
Haya mambo yapo kila nchi ukienda.
sasa Tanzania anayokusema hajacheza mpira.
Huyu ameona shutuma za wachambuzi wa Spain. Juzi, not juzi, mwezi uliopita, kwa kuna battle mtandaoni.
Yaani
Waingereza na Waspain.
na wa Spain.
Waingereza wanawaambia Waspain ni wabaguzi.
Of course ni kweli.
Sasa hiyo mpaka uthibitishe.
Sio kwa kina Samuel Eto'o mzee. Wengi wamecheza Spain wamebaguliwa sana.
Ndio maana tunasemaje? Kwani England Raheem Sterling hajawahi kufanyia ubaguzi?
Unajua kuna sehemu ngoja basi.
Oh, hamna angalau ubaguzi tu.
Ubaguzi ni ubaguzi, ila kuna sehemu ubaguzi unakuwa ni mwingi zaidi kuliko sehemu nyingine.
Sasa ndio maana tunasemaje? Hizi battle ambazo sisi tunaziona hapa. Watu huwa wanasema tabia hizi zipo Tanzania tu. Amfuatilii.
Tanzania tuna tabia zetu za kipekee na huko kwingine kuna tabia zao za kipekee.
Tabia zao za kipekee.
Of course sisi kwetu hamna ubaguzi. Tumeshajiondoa katika hiyo tabia nyingine. Sisi hatuna ubaguzi. Yoyote sisi tutakuzomea tu. Wewe Simba, wewe Yanga na nini.
Wakati wao wanawakataa wachambuzi, Guardiola anawakataa wachezaji wa zamani.
Zamani. Kama legend, nataka kama legend.
Wakati nyinyi huku mnasifia wachezaji wa zamani. Hiyo ndo football. Bana, tuelekee viwanjani. Hiyo ilikuwa ni EPL kidogo na mambo yaliyotokea, fantasy wachezaji wale pamoja na matukio mengine mengine ambayo yametokea. Samu Rashid yuko hapa, Omar Kisarazo pamoja na Movic TZ. Bana Movic, shwari.
Kama kawaida.
Imekuwaje kwanza Kariakoo Derby jana mmetangaza mnawapa wazee. Mnahitaji vitu vya Bagamoyo kidogo?
Unajua wazee wana mapigo yao ya kiutu uzima. Kwa hiyo na sisi mechi bwana nataka mapigo ya kiutu uzima. Yaani unapigwa, unajua mtu mzima akikupiga kuna vikonzi fulani vile. Yani anakipiga afa kinkandamiza hivi maumivu unakusikia mbele.
Au ndio ile umekaa tu umebanwa, kumbe kuna mzee anakutengeneza kimya kimya, watu hawajui.
Sisi tumewapa kwa heshima bwana, kwa sababu tumekuwa tukiwapa wachezaji wetu tofauti tofauti, lakini this time around tukaamua bwana tuwape wazee kwamba mchezo wenu ni huo, msione kama muhusiki katika mafanikio ya Yanga au muhusiki katika harakati za Yanga. Tayari wachezaji walishapewa, tayari bosi alishapewa, kwa sasa hivi hii Kariakoo Derby tumewapa wazee.
We ni sehemu ya mashabiki wa Yanga ambao wanaaminika na kama ambavyo tunajua saizi mmetambulika, mpo verified kama Yanga influencers. Ni mchezo ambao watu wanaamini furaha yake inaweza ikawa kubwa, si ndio?
Yes.
Lakini nimeona kuna tahadhari ambayo mmeichukua na hamjataka kuupeleka kwa mchezaji, labda mje na staili za nywele au staili za kuvaa. Labda kindani ndani kwenye story, kwa nini wazee?
Unajua unapozungumzia Kariakoo Derby, derby namba 3 kwa ukubwa wa Afrika, huwa ina matokeo yake na huwa mchezo unakuwaga ni mgumu. Yaani siku zote dabi zote ambazo zimepita, haijalishi uko katika form kwa design gani. Kwa hiyo yule ambaye ataingia uwanjani akiwa vizuri anapata matokeo. Kwa hiyo hii game bwana Huwa ina utamaduni zake na vitu vyake. Yaani ndio maana tukasema Kariakoo Derby iwe kwa wazee, kwa sababu wazee watatuongoza. Unajua ni mara mwisho nafikiri kipindi Tambo iko Yanga tulimfunga Simba nje ndani 2-0 2-0. Lakini baada ya hapo yule ambaye anakuwa mzima hawezi kupata matokeo. Yule ambaye yuko kwenye fomu anakuwa na struggle kuelekea katika dabi. Lakini kwa upana wa Simba the way jinsi walivyo, wana wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo katika hii dabi. Yaani japo hawana fomu, ngoja nikwambie, japo hawana fomu nzuri, lakini haimaanishi ukifika kwenye dabi watashindwa kufanya maamuzi mazuri.
Upepo umebadilika ghafla sana.
Mtu kama Saido tayari kashacheza dabi nyingi sana.
Kwenye hilo tutarejea kuja kutazama kwenye hiyo tahadhari ambayo mnayo.
Mtu kama Chama kacheza dabi nyingi sana.
Labda mmesha dokezana, mmenongonezana, mtoko wenu utakuwa namna gani kwa kizeezee?
Wazee siku zote inategemea kama ni mzee wa Kiislamu tunajua anavaa msuli wake, ana kahawa yake, ana kibakashe chake, vinashuka hapa. Unajua hivi vibakashe au kanzu fulani hiyo.
Au kanzu fulani au koti fulani hivi halina shape kidogo.
Kwa Wakristo wana makoti yao yale, yani kama kina misomisondo wale, unajua.
Wazee wa misondo.
Kwa hiyo mtoko ni hivyo, lakini hatujasema rasmi utavaa kitu gani. Kwa hiyo wale ambao wataona kwamba twende na mtoko wa kizee, basi watakuja na mtoko wao, lakini hii ni rasmi kwa ajili ya wazee. Na tunategemea siku hiyo wazee wawe wengi sana, japokuwa stori za mtaani wanasema Yanga wamewapa wazee, lakini Simba wazee ndo wachezaji. Hayo ni mambo ya mtaani.
Bana, huyo ni Movi kutoka Yanga Influencers tukiwa naye hapa ndani. Bado tumsikia Ali Kamwe kwa kile ambacho alikizungumza kwenye eneo zima la mchezo huu kupeleka mikononi mwa wazee.
Ameanza maneno maneno kwamba oh, unajua dabi hii tutafanya fanya tukienda kitu gani. Mimi niwaambie kwa sauti iliyonyooka kabisa, kama kuna kitu Yanga tunakitafuta na tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kubwa ni hii Kariakoo dabi ipande ubora wake, alafu Yanga tukajaze uwanja wenyewe. Yaani hiyo picha tunaitafuta kweli kweli, wallahi niwaambie. Yaani mkijichanganya eti hamjaja, mjue mmeipa nafasi Yanga ya kuandika rekodi kwamba mechi iliyoitwa Kariakoo dabi imekuwa kama wiki ya wananchi. Umuhimu wa mchezo wa Jumamosi, ukubwa na ugumu wa mchezo wa Jumamosi na upekee wake, tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni wazee day. Wazee wa Yanga wote, hii mechi ni ya kwenu, tukifungwa ni nyie.
Shughuli kwa wazee, wamepewa zigo hilo. Yanga akipoteana shughuli itakuwa ipo kwao.
Lakini pia Ibra, kitu kingine cha kuongezea, tiketi za kuelekea mchezo yani mauzo yake ni kama vile hatujaweza kutegemea, kwa sababu VIPA shilingi 50,000 tayari jana ilipofika saa 12 jioni jana usiku, yani saa 12 jioni ya jana tayari mauzo yalikuwa yameshaisha, yani sold out.
Kwa hiyo wazee hao
VIP A ambao ni shilingi 50,000. Sasa hivi watu wameelekea katika VIP B shilingi 20,000, kuna VIP C shilingi VIP B shilingi 30,000, VIP C shilingi 20,000, kuna hizi machungwa 10,000 na 5,000.
machungwa, yes.
Kwa hiyo wananchi wanautaka zaidi mchezo. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe ambaye kama mwana Yanga au mwana Simba au mshabiki wa mpira ununue tiketi mapema.
Kama mwana Yanga ushabiki wa mpira.
Baadaye hatutaki lawama kwamba Yanga wamejazana sana uwanjani wakati nafasi zipo.
Yes bwana, hiyo ni kwa upande wa Young Africans na huo mchezo. Hapo umesikia wazee wakikabidhiwa huo mchezo kwamba huo mchezo ni wa kwao. Tunapata break fupi hapa, tukirejea tutakuja kuendelea kulizungumza jambo hili, lakini pia kwenye engo ya tahadhari zaidi ambayo Young Africans ambao wameonekana wanaichukua kuelekea katika mchezo huu, na Movic tayari amesema kwamba Simba wana wachezaji wa kwenda kufanya chochote kwenye huu mchezo, lakini ukirudi wiki moja nyuma, namna ambavyo walikuwa wanaizungumzia Simba tofauti na namna ambavyo wanaizungumza sasa. Tahadhari muhimu.
Wewe ni msikilizaji wetu mzuri sana, asante. Lakini tunafahamu pia kuwa wewe ni mjasiriamali na mfanyabiashara mzuri sana. Hongera. Basi unaposikiliza East Africa Radio, wape wengine nafasi ya kusikia kuhusu biashara yako. Ni wengi sana wangependa kusikia, na East Africa Radio ndo mahali.